Umegusa, tunaye mkuu wa mkoa kipindi kile, na kumbuka na umegusia kidogo, hatutaji majina, waliokuwa aliyekuwa mkuu wa mkoa, aliyekuwa mkuu wa wilaya kipindi kile, ni miongoni mwa watu ambao hata viongozi wa juu walijua kwamba hawa ndio walio create mgogoro kwa kuwa na watu. Mkuu wa mkoa huyu amekuja, anatoa mambo wazi, anataka watu waende hivi. Wamtumieje hasa viongozi wetu hawa madiwani nini, wamtumieje mkuu wa mkoa awasaidie?
Huyu wao wangejua yeye ana taarifa nyingi kuliko wao, kwa sababu ana vyombo.
Ndio. Yes.
Unapokuwa na mkuu wa ulinzi na usalama ndani ya mkoa na yeye ndio number one, jua yule ana taarifa nyingi kuliko wewe. Lakini pia huyu ni governor, huyu ni mkuu wa mkoa hapa. Sasa tizama, hata kichama, mkuu wa mkoa unapozungumzia kamati ya maadili ya mkoa yumo.
Ndio.
Unapozungumzia kamati ya siasa ya mkoa yumo.
Ndio.
Unapozungumzia halmashauri kuu ya mkoa yumo.
Ndio.
Unapozungumzia mkutano mkuu yumo. Sasa huyu ni kiongozi ambaye kila pahala yupo, huwezi ukamkwepa, huwezi ukaepukana naye. Kwa hiyo huyu ni kiongozi wa kwenda naye, na watu wazingatie.
Ndio.
Rais amesema, Mheshimiwa Samia, uchaguzi huu unaokuja haitakuwa kama chaguzi zile zilizopita. Atakaye kuja anaongoza katika kura za maoni na ikathibitika kwamba kweli amekwenda katika njia ziko sawa mpaka amefika pale, ni huyo huyo. Akasema hatutaki kazi kurudisha mtu wa 4, mtu wa 5, mtu wa 6, wa 7 huko, kuja kuanza kuleta kila mtu nini, waanze kupambana. Yule atakaye kuja ana kura zinaongoza, sio ya kwangu mimi, ameyasema Mheshimiwa Mwenyekiti zaidi ya mara mbili mara tatu, ni huyo huyo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sasa watu wapambane, na hiyo itaturahisishia kazi kama chama. Tutakuwa tuna mtu ambaye waliokuwa wengi. Sasa vita inakuja, maana hii ni uchaguzi ndani ya chama, sasa ni nje ya chama, katika jamii.
Ya chama na. Ya chama na.
Na usitegemee kwamba watu wote ni wana CCM. Kule walio wengi sio wana CCM wala sio opposition, ni watu tu wengine hawana vyama, lakini ni wapenzi wa chama, ni wapenzi wa mgombea, ni wapenzi wa sera za chama na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nasema mwenyekiti taifa kisha tuwekea njia vizuri ya kusema kwamba yeye hatakuwa na ile kauli kwamba niletee huyu, niletee huyu, usiniletee huyu. Hapana. Yeye kauli yake itakuwa leteni ambaye mnaona nyinyi anawafaa, anaweza kuwa kiongozi wenu. Anatuletea, tunakuja naye.
Yes.
Mbaraka, mbona unashtuka shtuka?
Na kusikiliza, unajua
Mbaraka anafanyaje?
Anashtuka shtuka.
no. Ukiwa una mtu mkubwa lazima wakati anazungumza unatafakari. Tafakari, nasikiliza vizuri na
Lakini kubwa Mbaraka, nitakwambia Bukoba wanachohitaji sio ushabiki.
Ndio.
Nimelisema mara nyingi hata nikiwa kiongozi, sio ushabiki, kumshabikia huyu, kumshabikia yule, kumchukia huyu, haisaidii. Hapa wanachohitaji ni kutumia akili zaidi wa kutizama hoja zimekaaje na kuzipambanua zile hoja na kuweza kusema katika hoja hii tuko hivi, katika sio katika huyu tuko hivi, katika huyu tuko hivi. Na hiyo hatuna haja za chuki. Chuki za nini? Bwana, imekuwepo, kuna wazee wetu walikuwa hapa ni viongozi waishaondoka, wameondoka madarakani, wengine wametoka hata duniani, na sote njia yetu ni hiyo hiyo. Lakini sasa tukawa tunaweka mabifu, tunaweka nini, unakuta watu wanatukanana bila sababu, wanafanya haya. Ni mambo ya kitoto, ya kitoto kabisa. Watu waliokomaa, watu waliokuwa wazima, wanatafuta njia za kujipanga vizuri kwa kuheshimiana. Tunaweza tusitizame kitu kwa mtizamo mmoja, lakini kile kisituondoshee heshima ambazo tunakuwa nazo kati yetu.
Yes.
Tutofautiane, lakini tuheshimiane.
Yeah.
Kwisha, hakuna njia nyingine. Hey, lakini sasa kuna watu wengine hata hoja hawana, wao wanachokujua ni matusi, matusi. Sisi tulikuwa tunasema hizo tisi ni umekuwa muflis wa sera tu. Kabisa huna kitu.
Na wanasema bora uka
Balozi, katika mahojiano yetu haya tuliyoyafanya karibia dakika 40 hizi, kuna kitu ambacho unahisi hatujakuuliza unacho unaweza ukakizungumza kwa wananchi wanaokusikiliza?
Mimi nataka niwahakikishie kabisa kabisa wananchi wa jimbo hili, wananchi, mimi si mgombea wala mimi sirudi, sina nilichosahau.
Ndio.
Nilifanya niliyoyafanya, Nikalipa niliyolipa, nikalipwa nilipolipwa. Biashara yangu ya kusema narudi katika njia sasa haipo. Lakini watu wajue, as long as, kwa Kiingereza sema as long as nipo naishi, Mungu amenipa uhai, nipo naishi, siwezi nikawa hapa nikaona mambo yanakwenda hivi yanakwenda hivi nikasema mimi hapana, mimi siko hivyo. Na sisi ni wanafunzi wema wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alitoka madarakani kama kiongozi wa serikali wa nchi, alafu akatoka madarakani kama mwenyekiti wa chama. Lakini Mwalimu alikuwa hachelewi kusahihisha mambo aliyokuwa anaona hayaendi sawa. Hii biashara ya kusema eti umestaafu uende huko ukafanye hiki alafu unaacha watu wanavuruga hiki wanavuruga hiki, unasema mimi simo, sio sahihi. Hata kwa Mungu si sawa. Kama una uwezo wa kitu cha msingi sio ushambulie watu, sio uvunjie watu heshima, lakini kama ni swala la kusahihisha na ni mchango wa kuboresha, kila Mtanzania ana haki ya kufanya jambo kama hilo. Wala halina. Na hiyo kama ninakuja hapa, kama nipo, ni kama wazee wetu wakina mzee Kachwamba kule alivyokuwa vijijini mpaka ameondoka.
Yeah.
Mzee Kachwamba yeye alikuwa hachi, alikuwa yeye tena nakumbuka hata siku moja alikuwa anasema pale hadharani, akasema mimi asema nimeweka mambo mengi, nguvu zangu katika mambo, katika upambanaji, katika ni sasa mtu leo anaambia eti kwa sababu niko hivi ni asema mimi nitasema tu. Bora tu usilete vurugu, bora tu usilete, lakini kitu cha kusahihi. Na wanasema unaposahihisha mtu anaweza akasema hili sahihisho liko sawa ama hili hapana haliko sawa, lakini hakuna ukuta.
Yeah.
Yule mtu ambaye amekusahihisha si unaweza ukawasiliana naye ukamwambia, lakini mzee hapa naona umesema hivi na hivi na hivi, hili imekaaje hili mzee, make mimi sijakuelewa sawa sawa, au hili kwa kweli umenionea.
Ndio. Naam. Ndio.
Mzee ingawaje hili umejaribu kusahihisha. Ndivyo dunia inavyokwenda. Lakini ni kwa sababu watu hatuna ubaya, hatuna nini. Kwa hiyo nawaambia tu kwamba swala la kusema narudi na kuja kugombea halipo. Mtasikia maneno mengi, lakini na sasa msikie kutoka kwangu, narudia. Siasa za huku za ugombeaji na nini hizo sipo. Lakini kama chama hiki tumeweka nguvu siku zote, na sitaki kwenda katika historia hiki chama hapa kimeanzaje, kimekwendaje, kimekwenda huko. Lakini tuna wajibu mkubwa hapa wa kusema kwamba yapo ya kufanyika, yako ya kusahihisha, na ndio nasema kwamba aliyoyafanya na anayoyafanya mkuu wa mkoa kabisa kabisa ni mambo ambayo ukiyatizama huyu anataka sapoti kubwa na huyu anafanya kazi ambazo wangefanya wengine.
Yes.
Hiyo nasema wazi kabisa, wala wasipoteze muda wao. Wao la kufanya ni kutizama aliyoyasema mkuu wa mkoa yana ukweli ama hayana ukweli. Na mkuu wa mkoa hawezi kusema vitu tu vya kutunga tunga, kusema anatoa vitu kichwani. Atakuwa amefanya homework ya kutosha. Na kama amefanya homework ya kutosha, pale ndipo watu wangeweza kusema viongozi nasema hili bwana halijakaa sawa, hili bwana tulifanyie kazi, hili tumunge mkono. Na kama ameweza kugundua hilo, ina maana kusema yako mengine mengi. Kwa hiyo mimi yani ule ukweli ndio huo ambao nimekuwa nausema. Na katika hili wako watakaosema kweli, wanasema balozi amesema. Kuna wale ambao watasema lakini balozi amekusha retire, anataka nini humu?
Na
Bukoba.
na balozi.
Mimi nimwambie Mheshimiwa Balozi, unakumbuka kipindi kile tumezungumza kwenye simu?
Ndio.
Kuna mtu mmoja mkubwa sana sitomtaja hapa, alinipigia simu.
Ndio. Ndio.
Hivi Mbaraka? Kaambia naam. Hivi balozi mlimtafuta nyie au aliwatafuta nyinyi? Nikamjibu tumetafutana.
Wewe bwana ungemwambia balozi alituta. Mimi hapa si ni kwangu hii radio na wao wajue hii radio na kwa hii radio ya kwangu mimi. Kwa hiyo
Naam.
Na unadhani kwa nini alikuuliza? Ndio.
Naam.
nitakwambia, ngoja nikwambie. No, naisema kwa nia njema.
Naam.
Kuna watu mimi msaada tu. Nimesema okay, tumieni redio kwa maana ya kusema kwamba kujijenga, lakini pia Kuelimisha jamii.
Ndio. Yes. Yeah.
Tumia chombo hiki ni chepesi kuwapelekea taarifa, tumia hiki ni cha kuweza kuwafikia watu na kufanyaje na kufanyaje.
Kuwafikia watu wengi zaidi.
Mm.
Lakini sasa mtu watu wasihangaike.
Wafanye kazi za watu.
Wao wafanye kazi za watu, wafike watakapofikia. Na wajue kabisa changamoto tunazo, tunakwenda katika shughuli.
Ndio.
Na mtu asikudanganye akija akakwambia unajua uchaguzi huwa ni kitu cha hivi cha hivi. Hapana. Uchaguzi ni shughuli. Ni shughuli. Ni shughuli. Watu wanaomba afya na uzima tu, lakini ni shughuli.
Na balozi, umegusia kwamba au madiwani wetu, baraza la madiwani, tunajua ukiangalia kwenye taratibu vitu vingi vinaanzia kwenye baraza la madiwani, na wakati mgogoro wa kipindi kile unaanza ulianzia pale tu, watu wakajifungia wakaanza kusaini vitu ambavyo havipo. Unakuja kushtuka unasema hey, watu wamesaini mapesa mengi. Nakumbuka Mwanu alikuja hapa akafoka kipindi kile akiwa naibu waziri nadhani wa TAMISEMI.
Alikuwa naibu waziri TAMISEMI. Ndio.
Yes, akafoka akasema madiwani mnafanya mambo gani haya? Madiwani wetu wanajua kile ambacho wananchi wanakihitaji. Balozi, unavyoona, ndio maana nikakuuliza swala la msingi. Ulitafuta kura, madiwani tumewapata, unahisi wanawatimizia kile wananchi wanachokihitaji? Kwa sababu serikali inaanzia kwao.
Mimi maana hilo mimi niwaachie wananchi. Wananchi watajibu tu. Maana hatuko mbali, si ni kesho kutwa tu. Kesho kutwa tu, kesho kutwa. Mimi kwa kweli tulitafuta kuna ilani ya chama, walikabidhiwa na wao katika ngazi zao, ngazi ya chini pale ya kata zao, lakini pia kwa ujumla wao ndani ya baraza la madiwani.
Ndio.
Kwa hiyo unajua hizi kazi ukiwa mkweli itakuletea shida, lakini shida ndio siasa yenyewe, huwezi kuikwepa. Mwalimu Nyerere alikuwa anapambana katika mazingira ambayo hayakuwa ya kawaida, na ni kwa sababu alikuwa ni mkweli na watu wanaamini kabisa ni kiongozi katoka madarakani, hakuwa na makando kando ya marushwa ya nini ya nini, hakuwa nayo hayo.
Na.
Lakini unaona hata mbele miaka iliyokuja kufuata wamekuja kuona kwamba alikuwa ni kiongozi bora, alikuwa ni kiongozi safi na kadhalika.
Ndio.
Kwa mimi naomba tu madiwani bado wana kamda kamda akakalipopo, wafanye kwa sababu hata sisi tungesema au mimi ningesema haisaidii sana.
Mm.
Wananchi wahusika wenyewe, wahusika wenyewe ndio wana nani. Of course kuna mambo wamefanya, sio kwamba hawajafanya kitu, hawajafanya lolote. Kuna mambo wamefanya, lakini wanaweza wakafanya zaidi, wanaweza waka. Kwa mfano kama hii mkuu wa mkoa, uzio huu
Mm.
Wa Bukoba Sekondari.
wa Bukoba Seko.
Mm.
Unaona kabisa lile ni jambo jema, ni jambo la heri kabisa. Na mimi nadhani wakati mkuu wa mkoa analifanya hili, madiwani wangelibeba lile likawa la kwao, likawa jambo lao, wakaenda naye, labda wamefanya hivyo, mimi sijui kwa sababu mimi sikuwepo.
Ndio.
Sijakuwepo.
Ile naona kama mkuu wa mkoa ndio yuko pale, ndio anafanya ziara pale kukagua, kwa sababu kuna kamati inayosimamia madiwani.
Ndio.
Tuliwaona siku ya harambee walikuwepo.
Ndio.
Baada ya hapo naam.
Waendelee, maanake yeye mkuu wa mkoa yeye anakuja, yupo hapa leo, akiondoka anaondoka. Madiwani wapo, ni kama mimi nilikuwa kiongozi nipo, wao waendelee. Maana hii si kwa faida yake, ni kwa faida yetu sisi, ni kwa faida ya watoto wetu, vijana wetu na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo
Balozi, asante sana. Rafiki yako anasema nimefanya naye kazi muda mrefu sana, diwani wa Miembeni, Richard Gaspar anakusalimia sana.
Mm.
ajabu.
Anakusalimia sana.
Siku nyingi sijamuona.
Nyingi. Na balozi, watu wanasema mwaka juzi ulikuwa kwenye kampeni, serikali za mitaa zinakuja na umezitaja hapa, wakutegemee kama mwana CCM kwamba tutakuona kwenye majukwaa kuelekea 2025.
Mimi wao wenyewe wameshasema balozi karitaya. Wameshasema hatumuhitaji. Sasa watu hawakuhitaji, wako katika kampeni. So hata unaona uharibia bwana. Utaona kwamba unawaharibia mambo yao. Kwa hiyo chama ni changu, lakini pale ambapo tutaona kwamba chama hapa kinahitaji msukumo katika maeneo, Itabidi tutoke.
Lakini chama chako hiki. Eh. Mm.
Si unaona hata katika taifa mambo yakiwa mazito unaona kabisa hata wakati ule
Mm.
Ndio.
utaona wakina Mzee Mkapa wanatoka, wakina Mheshimiwa Kikwete wanatoka.
Mm. Mm. Naam, naam.
Mm.
Manake sasa pale ni chama na ile sasa ni jambo jingine la kichama. Lakini pia sasa wasitegemee watu wakawatumia watu.
Mm.
Wakishavuka wakapandisha vioo ikawa kama wale watu hawana walilolifanya. Hiyo ni sidhani kama ni jambo barabara.
Mm.
Hapana. Hapana tu wala watu hawataki vingi. Wewe unategemea kwa mfano nikija katika kampeni mimi nataka nini bwana? Nataka nipe kitu gani? Nataka tu heshima tu kidogo kwamba bwana lakini sasa hapana, kama chama tunakipigania.
Mm.
Ndio.
Chama tunakipigania ndani kwa ndani, tutasemana humo, tutapambana kwa sababu hili jimbo watu wasisahau hata siku moja. Hili jimbo ni la opposition hapa imekuwa, hata hatujapata uhuru.
Mm.
Hata hatujapata uhuru. Opposition imekuwepo hapa.
Kipindi kile unakuja unasema hii ni Zanzibar ndogo.
Sisi bwana, unajua sisi tumepambana sisi bwana. Ili jimbo kuli. Watu wanajua, wanaosikia wanasikia, tumepambana sana.
Mm. Mm.
Tumepambana sana.
Mm. Kwa hiyo balozi, tuseme unaweza ukawepo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sasa wewe utakwenda mahala ambapo hujaalikwa. Hata wakati ule nilipokuja katika hizi kampeni za jimbo, nilialikwa na chama rasmi na barua nilipewa.
Ndio. Ndio. Yes. Naam.
Niliogopa ili maneno ya kuja kusema kaletwa na nani, kaletwa. Na hiyo ilikuwepo, walikuwa na DC mmoja hapa aliondoka, alikuwa kituko kweli.
Yes.
Na yule siku moja ikawa bahati mbaya nikaja nikamsema sema maneno pale kwenye
Mayunga pale.
Mm.
Mm.
Mayunga pale. Ni kwa sababu ya ujinga ujinga tu usiokuwa na msingi. Kwa hiyo vitu vya kusema amekujaje, nimekujaje vipi hapa si ni kwetu.